Wifi jamani, ina maana leo mayai yote umeyakaanga. Sisi wengine ambao tuli mayai ya kukaanga je? Mi bwana sijui. Alafu naomba usinisumbue, yani sijisikii vizuri kabisa wifi. Yaani una roho mbaya lo. Bwana wifi, hebu niache, unajua sijisikii kabisa vizuri. He, wewe una nini? Mbona unajigoa? Unataka kutapika au unaumwa? Ah, bwana niache. Hata nikikwambia na kuhusu nini? Mwenzangu. Yaani ninavyokuambia mwenzako kwa mke mwenzio anatapika vipi huko jikoni? Sijui ana mimba, labda atakuwa na malaria. Mimba itoe wapi bwana huyo mgumba? We, ongea taratibu. Mtu mwenyewe yuko mbali, yuko hapo jikoni. Ila ndio hivyo ninavyokuambia. We jishawe tu, mtu ametaka kabisa kutapika mbele yangu. Ah, wapi? Ana mimba yule, aitoe wapi? Huyo ni mgumba, tena mgumba wa taifa. Haya, ngoja tuone. Wewe, mi ndo natoka hivyo. Kuna mtu nataka nikaonana naye. He, vipi? Maana sio kwa simu zile. Yaani umenifanya mpaka nimekusubiria, alafu nina haraka. We, jambo lenye jambo la muhimu sana. Yaani lazima ilikuwa nikuone leo. Ndio maana nikasisitiza. Kuna nini tena? We, shoga yangu, mambo yametiki. Upo nyonyo. Jamani, wewe kweli? Mbona haraka hivyo jamani? Yaani nimekufurahia rafiki yangu. Hongera sana Mwajuma, yaani unaenda kunusuru ndoa yako hivi hivi jamani. Ndo hivyo mwaya, yaani mwenyewe nimefurahi. Yaani unajua kuanzia juzi nilikuwa siko sawa. Yaani najisikia kichefuchefu. Kichwa kinaniuma. Yaani kama leo. Yaani kwa kabisa nataka nitapike mezani. Nikaamua tu nitoke niende kupima. We, nimeenda kupima mwenzangu hapo mbele. Kitu kimo, upo. We, yaani nimekufurahia jamani. Sasa hivi unaenda kuwakomesha. Ndio hivyo, lazima mkomeshe huyo mke mwenzio. Maana alizidi sasa. Hongera mwaya. Ehe, una mpango wa kumwambia Alex chochote? Kwa kweli hapana. We, Nitakuwa nimejaribia sana nikimwambia. Na ndo sitaki tena mazoea naye. Nishamaliza kumtumia, sitaki. Na wala hata akija kwako. Yaani mwambie kabisa sitaki. Haya tena, ila ngoja niwahi mwenzangu. Maana huyo shemeji yako nisimkute kaondoka bure. Tutaonana baadaye. Haya, Mama K. Surprise! Karibu mume wangu nyumbani. Karibu kwenye kitanda cha Mwajuma. Karibu dadi.
Oh, Mwajuma. Leo una nini leo mke wangu? Unajua umenishangaza sana.
Wala jamani, mbona kawaida. Haya mambo yangu umeyasahau.
Oh, naona mama, ila kuna kitu nataka kuniomba eh?
Wala ta. Acha maneno mengi bwana.
Mwajuma, unajua kuna kitu nataka kuniambia. Naomba uniambie na kusikiliza.
Kweli mume wangu, nina habari njema. Kuna kitu nataka nikuambie. Ndio maana jana nikaamua kufanyia surprise yote ile. Nilikuwa nataka nikupongeze mume wangu. Unaenda kuwa baba.
Kweli Mwajuma mke wangu? Mungu anipe nini jamani? Mwaka huu Mungu anaenda kunipa baraka mara mbili. Hata siamini.
Ndio hivyo mume wangu. Yaani mwenyewe nimefurahi kweli yani.
Mungu anaenda kuficha aibu yetu, maana tumekaa muda mrefu kweli.
Nina furaha sana, yani nimefurahi sana. Nataka kila mtu ajue humu ndani.
Hapana, sikubaliani kabisa na hilo wazo lako. Kwa sasa hivi naomba ibaki kati yetu, maana hawezi kujua mbaya ni nani. Mi simwamini mtu mume wangu.
Ah, sawa mke wangu, nimekuelewa.